Sombetini. Tukio lilitokea tarehe 23 usiku kwenye saa 5 hivi. Chanzo cha tatizo, mpigia simu, kuna shida zangu nilimueleza, akaniambia nakuja Arusha, nikifika nitakwambia. Basi alipofika akaja akanipigia simu akaniambia nifuate mjini, nikamfuata mahali alipokuwepo. Nikawa nimekaa naye. Wakati nimekaa naye ilikuwa kama saa 10 naenda saa 11. Huyu mume wangu akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Nikasema na mimi kwa sababu tayari niko nyumbani, hamna shida, hata akinipigia nimeshafika nyumbani. Sasa tumekaa, imefika saa 3 inaenda saa 4, wale wadogo zangu wakaniambia, sisi sasa muda umeenda, tunaondoka. Nikamwambia haya, hamna shida, simbaki hata mlale. Nikawa na watani watani, wakasema hatulali, tunaondoka. Basi wakaondoka. Walipoondoka mimi nikaenda nikafunga geti, nikaingia kabisa ndani na mimi nikakaa tayari kwa kulala. Nikiwa bado sijalala, lakini niko chumbani kidogo, nikasikia honi getini. Ilikuwa saa 5 hiyo usiku. Akatoka yule mtoto wake wa kiume akaenda kufungua. Mimi kwanza nikasema ametoka wapi saa hizi? Maana ana muda karibia naenda mwezi wa 3 hajaja nyumbani, yuko hapo Moshi. Haya basi akafunguliwa na mtoto wake akaingia. Mimi nikatoka chumbani, nimesimama tu pale sebuleni namsubiria aingie. Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita, akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Akatoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu, nitakuua malaya wewe, sijui nini, maneno mengi ni kunipiga. Nikawa siwezi tena kujitetea, yani nimeshazidiwa, amenipiga. Yaani nikawa sielewi, naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, yani sielewi. Basi akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua, ni leo na kung'oa yote. Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Likatoka, damu zikawa zinatoka. Amaliza pale akaendelea na mikanda sasa huko migongoni. Alipomaliza akasema twende nikupeleke kwenu mbwa wewe ukafie huko. Sijui nini. Akanibeba mimi na mtoto wangu wa kiume ambaye si wa kwake, ni wa kwangu mimi. Akasema nenda na mtoto wako. Akatubeba vizuri kwenye gari na watoto wake akawabeba kwenye gari. Kafika hapa akampigia mamangu simu, toka nje mchukue mtoto wako. He, mamangu akasema kuna nini? Akafungua ndo akanikuta akapewa. Yaani akampa hivi, kanisukuma hivi. Hapo akawasha gari akaondoka zake. Ndo mpaka hivi leo. Yaani hiyo ndo yaani hataki niende mahali. Yaani hataki hata ndugu hata nije hapa nyumbani hataki. Hataki ndugu, hataki niwe na marafiki. Yaani hataki kitu chochote. Sasa wakati mwingine mimi nashinda, mimi ni binadamu, mimi nitaacha kuongea na ndugu zangu au
Alishawahi kukuhisi una mahusiano nje na yeye?
Mara nyingi ndio hivyo anakuwa akisema. Hapana, hajawahi kunifahamu.
Chimbuko la ugomvi wote ni
Tu ni wivu sasa. Kuhisi kwamba kuna vitu namfanyia, namdanganya, na mchiti labda. Ni kwanza kabla ya hapo tulikuwa tuna ugomvi tu wa kwenye simu mkubwa tu. Hii kumwambia mbona uko tu hapo Moshi, mbona hauji nyumbani? Nikimwambia nimfuate hataki. Nikimwambia basi njoo hata weekend, na mambo mengi sijui nini. Yaani tulikuwa hatuko sawa. Siku moja simu yangu amechukua kwa sababu kuna message ziko kule. Siku hiyo kabla ya kunipiga hivi alinitukana, akanitumia message ananiambia na usinitishie, nina uwezo wa kuchukua mwanamke yoyote na nikazania watoto hata 20. Sijui usinibabaishe nini, weka sijui nini. Umeona? Na Moshi kuna mwanamke, sio mume wangu, sijafunga naye ndoa lakini nimeishi naye na nimezaa watoto wawili, wa kike na wa kiume. Yeye alinikuta mimi tayari na watoto wangu, tukakubaliana tu tukaishi, ndo tukazaa watoto wawili.
Anaitwa nani?
Anaitwa Isaac Mnyagi.
Anafanya shughuli gani?
Ni mwalimu wa ujasiriamali, mambo ya ujasiriamali. Isaac Robertson Mnyagi. Mnyagi.
Mnyagi.
Nimeshatoa taarifa polisi na nilitibiwa ile juzi, nilienda Kaloleni nikapewa P3, nikaenda nikapata matibabu, bado naendelea na matibabu na Jumatatu natakiwa tena kurudi hospitali. Ya, nikiwa mjamzito kabisa wa huyu mtoto mdogo.
Alishawahi kunipiga mpaka nikawa namwambia utamuua mtoto tumboni, ananiambia mwache afe. Alishawahi kunipiga na shahidi ni mjomba wangu na mke wake. Maana baada ya hapo niliwafuata wao nikawaeleza na kuwaonyesha alivyonipiga, akaitwa tu tukaongea ongea nikamsamehe, yakaisha. Hapa kwenye jicho kwa kweli sikuona ameshika nini, lakini nimeshona hapa nyuzi tatu na jicho ndo kama mnavyoliona, na mdomo huu amening'oa jino kwa kutumia pliers akiwa ameishika na mkono wake, na huku mgongoni ni mikanda, alikuwa akinipiga nina nani za mikanda, alikuwa ananipiga ule upande wa chuma ule huku huku kote huku, na huu mkono alikuwa anaukanyaga kanyaga, yani ameweka chini hivi, anapanda panda hapa juu hivi, na huu mguu anakanyaga kanyaga hivi hivi. Juzi nilipokuwa hospitali walikuwa wanajaribu kuniambia nifunge ili nione na ili naona mawingu mawingu tu, yani sioni kitu kamili, sielewi. Naona na hili linaona,
Unaona, lakini lingine
ile lingine bado. Ndio maana ameniambia Jumatatu nirudi wakaangalie jicho linaendeleaje, kama limeathirika. Nikipona nitaendelea na maisha yangu. Mimi naiachia tu serikali wafanye kazi yao, kama kuna adhabu au nini. Mimi kama nilivyosema, nawaachia wafanye kazi yao kisheria, maana kuna sheria. Mimi ni binadamu, maana ni kusema kweli ni kama tu alikuwa ananiua, labda Mungu ndo ameninusuru.
Naitwa Elimlis John Mkoni, ni baba yake na Jacqueline, mtoto wangu aliyepigwa siku ya juzi. Tukiwa tumelala saa 7:30 usiku, tulipigiwa simu na mwanaume ambaye anaishi na Jacqueline kwamba tokeni nje mje mchukue mzoga wenu hapo nje. Kilichotokea, mama aliamka, hakujua ni mzoga ni kitu gani. Mama aliamka akamkuta mtoto ametupwa getini akiwa na mtoto wake ambaye si mtoto wake wa kuzaliwa, sio mtoto wa bwana aliyemzaa. Basi kilichofanyika sisi ni kumchukua mtoto, sababu yule bwana alishawasha gari moto na kuondoka. Tukamchukua mtoto tukamuingiza ndani, wala hatukujua alikuwa ameumia kiasi hicho. Sisi tuliamua kumwambia alale. Kwa hiyo maajabu ya Mungu, asubuhi tulipokuja kukuta vituko, mtoto kang'oka meno, katobolewa jicho, hatukujua kwamba ameumia kiasi hicho. Hata mimi nilipoondoka asubuhi kwenda mjini kwenye shughuli zangu sikujua, mama yake ndiye aliyemuona. Akanipigia simu akaniambia, unajua lile tukio la jana ni hatari sana, yule mtoto hana meno, jicho limetobolewa. Ndio sasa nikamwambia basi fanyeni bidii haraka apelekwe hospitali. Kwa hiyo huyu mtoto sisi tumempeleka hospitali. Baada ya kumfikisha hospitali, madaktari wamemwangalia, wakakuta jino moja limetoka moja kwa moja, tena moja kwa moja, wala alikubaki kitu, jingine linatingishika. Kwa hiyo akasema kutokana na uvimbe alionao asubiri waje angalie kama litakaza au liachwe tu. Jicho walikuta jicho limevimba sana na linatoa maji na damu. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kusema kwamba mpaka uvimbe utakapoisha, walishona tu ile sehemu alikuwa ametoboa, wakashona nyuzi tatu. Wakamwambia aende nyumbani mpaka uvimbe utakapoisha, waje angalie jicho kama ni zima au limepasuka. Basi tu baada ya kutoka hospitali, mimi niliamua tu kwenda polisi kutoa ripoti na PFC na RB nayo. Kesho yake nikaamua kwenda kwa OCD. Nikaongea na OCD, OCD akanipa askari. Tukaandika maelezo, OCD akanipa askari, tumeenda kumtafuta huyu bwana tumemkosa. Kwa hiyo tulipomkosa askari akarudi kituoni na mimi nikarudi huku. Ndio baadaye nikaona suluhisho labda nitafute waandishi wa habari wanisaidie hili jambo, wakati naendelea na process za polisi. Ndio mahali tulipofikia mpaka sasa hivi.
Huyu bwana unamfahamu vizuri?
Huyu bwana kwa kweli najua kwamba anaishi na huyu mtoto, lakini sio mume wake. Mume wake wa ndoa na lilete mahari na kufunga ndoa yupo, isipokuwa bwana alimlagai akaachana na yule bwana akaenda kuishi naye. Na mateso yote anayopata ni kwa ajili tu ya kuachana na yule bwana. Yote yasingempata. Nisema tu ni tamaa za watoto. Ndio kitu kilichotokea.
Alishawahi kuja kujitambulisha kwako?
Hata siku moja hajawahi. Ni kupita tu na kusalimia labda ni, lakini hajawahi wala hajawahi kuongea kwamba niko na mtoto wenu. Mtoto tu aliamua kukaa huko, hatukuweza kumwingilia. Unajua watoto wa kisasa sasa hivi hawezi kuwavuruga wala kuingilia.